Naam, karibu kwenye taarifa zetu, na moja kwa moja tunafululiza hadi katika eneo la Samburu ambapo watu zaidi ya 80 wamelazwa katika vituo mbalimbali vya afya katika kaunti ya Samburu baada ya kula nyama kumradhi ya ng'ombe aliyekuwa ama ng'ombe alikuwa ni mgonjwa. Wenyeji wanasema kwamba ng'ombe huyo alikuwa amedungwa sindano ya kumtibu lakini akafariki muda mfupi tu baadaye. Mashirima Kapombe anatuarifu zaidi.
Ni mmoja wa watu zaidi ya 80 waliosherehekea mlo uliowaletea dhiki baadaye. Nyama iliyokuwa kitoweo katika eneo la Suguta Marmar iligeuka kuwa sumu.
Ng'ombe amekufa na amesemekana amedunga Berno na Turmasi, mpaka watu nakula hiyo nyama. Baadaye amekuwa watu wote amekuwa mgonjwa.
Watu karibu 80 ambao wamekula ng'ombe ambaye ilikuwa imedungwa shindano.
Baada ya mlo, watu zaidi ya 80 wakaanza kuonyesha dalili za maumivu na kupelekwa katika vituo vya afya vilivyo karibu.
Ukianza na hii mgonjwa ile amekula ng'ombe, unaanza kichwa, nasikia kichwa, nasikia tena hapo mwaini mpaka tumbo na nguruma na nguruma mpaka naarisha mtu.
Kisima kuna wagonjwa 32 na pia Suguta iko wagonjwa 40.
Karibu hata watu karibu zaidi ya 100 kwa sababu iko wengi tena bado hata kuchukua hospitali na bado ugonjwa tu.
Wahudumu wa idara ya afya Samburu pamoja na shirika la Msalaba Mwekundu wametoa wito kwa wenyeji kutokula mizoga wasioijua asili yake. Aidha, kwa sasa wanaendelea kuwasaka watu zaidi ambao walikula nyama hiyo na hawajafika hospitalini. Mashirima Kapombe, KTN Leo.